Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wassalatu wassalamu ala shaykhina wa ustadhina wa rasulina wa nabiyyina wa muallimina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Ndugu mpendwa, ni imani yangu ubuheri wa afya hapo ulipo, na tayari umejiandaa vilivyo kuandamana nami katika safari ya kheri hii, safari ya kutambua utamu na ladha ya swala ambayo kwamba ni sehemu katika Uislamu na ni mojawapo mwa ibada muhimu sana iwapo Muislamu anapaswa kuufahamu Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza ndani ya Qur'an, Suratul Mu'minun. Allah Jalla fi ula anasema qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'iluna walladhina hum lifurujihim hafidhuna ila akhir al-aya. Silsila za aya hizi zinaeleza kipi kilichomfaulisha mu'min katika Uislamu. Qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Sifa ya kwanza iliyokuja ni sifa inayohusiana na ibada nzima ya swala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kwamba wao katika swala zao ni wanyenyekevu. Ili tupate utamu, ladha, faida, thawabu, kukubaliwa kwa swala zetu, hatuna budi ni mpaka tuwe wanyenyekevu ndani ya swala zetu. Ndio Allah Subhana anasema ndani ya Suratul Baqara, baada ya kumpatia Muislamu mambo mawili ya kujisaidia nayo, pale anapomwambia wasta'inu bisabri wassala, najisaidieni kwa kusubiri na kusali. Kisha mbele akasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'ina. Wa innaha ay as-salah, na hakika ya hiyo swala lakabiratun la thaqilatun, ni nzito, illa ala alkhashi'ina, isipokuwa ni nyepesi, isipokuwa ni rahisi, isipokuwa ni nzuri kwa wale almutawadhi'in, kwa wale wanaonyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala ili isimamishwe na ili isimame ni mpaka Muislamu awe ni mnyenyekevu. Ndio maana Ibn Abbas Allah anhu alipokuwa anaeleza simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama katika nyuso zao kuonyesha athari ya kusujudu, akasema ya kwamba hii athari ya kusujudu maana yake ni kwamba nyoyo zao ni safi, nyoyo zao ni nadhifu, nyoyo zao zimetakasika. Ndio maana waliotakasika nyoyo kwa kuwa wameacha athari katika nyuso zao, ikimaanisha nyoyo zao, ni wale watu ambao kwamba walikuwa ni wanyenyekevu ndani ya swala zao. Kwa hiyo Muislamu, wamefaulu waumini, Sifa ya kwanza ni wale wanyenyekevu ndani ya swala zao, na hiyo swala ni nzito lakini nyepesi kwa wanaonyenyekea. Ni vipi mimi nawe tutakuwa ni miongoni mwa watu wanaonyenyekea ndani ya swala zao? Kwa sababu Waislamu wengi wana shida, achilia mbali wao wanaswali. Haiwezekani Muislamu anaswali kisha baada ya kuswali ameenda kaa katika njia panda. Baada ya swala tu anakaa katika njia panda, akiuliza sema, bana, nipo hapa ni tabarruk macho yangu, na tabarruk bana, unaopita pita bana ni wanawake, mimi na tabarruk macho yangu, na kaswali huyu muda sio mrefu. Hii ni kipimo tosha ya kwamba swala ya Muislamu huyu sio swala iliyokubalika, sio swala iliyomfanya yeye apate thawabu ndani yake. Kwa hiyo ili swala itupatie thawabu, ili swala iweze kutukataza dhidi ya machafu na maovu, inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inakataza dhidi ya machafu na maovu. Basi ni lazim mimi nawe tuwe ni wanyenyekevu ndani ya swala zetu, na kupata unyenyekevu ndani ya swala basi ni mpaka tuvifuate viamba jengo na vigezo ambavyo kwamba zitafanya swala zetu ziwe swala kihakika. Na vigezo vyake ni rahisi, vyepesi, visivyokuwa na usumbufu wowote kwa Muislamu. Kitu muhimu ni Muislamu atambue ya kwamba swala ni ibada ambayo kwamba inaanza kabla wakati wake. Ili Muislamu apate unyenyekevu wa swala, basi ni kwanza ajiandae kisaikolojia na kiakili, haswa pindi anaposikia Allahu akbar, Allahu akbar, anapoitwa. Ilo tamko na huo mwito una maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ismu tafdhili imetumika hapa, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Min ahlik, kuliko jamaa, kuliko mkeo. Allahu akbar. Min amalik, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kazi yako. Allahu akbar min kulli shay, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hiyo unajiandaa kimawazo na kifikra ya kwamba huyo anayetajwa na huyo anayeniita sio wa kawaida, yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo unayaacha malimwengu na shughuli zake, na unabana akili yako na mawazo yako, unamuweka yule ambaye kwamba amekuita na amekuwekea wakati maalum kuzungumza naye. Na ni vyema zaidi kwa Muislamu kuwa na udhu akiwa yuko nyumbani anaelekea msikitini, ama yuko kazini anaelekea msikitini, wa bora zaidi. Japo pia ni sawa na inavyotakikana pia Muislamu kupata udhu akiwa yupo tayari msikitini. Kisha Muislamu huyu awe atazingatia masharti na hatua za swala moja baada ya nyingine. Awe ni mzingatifu, awe anaofahamu, awe ana elimu, anajua ni sehemu gani anapaswa aseme nini, sehemu gani anapaswa aseme nini, ima amerukui ama amesujudu ama yumo kwenye qiyami sala, anapaswa aseme nini na afanye nini. Kisha haitoshi tu, haswatan ikiwa imam anamsomea ayatul quraniya, aya kutoka kwa kitabu kitukufu cha Qur'an, basi awe ni mtu anayezingatia zile aya mbalimbali. Ndio Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu ardhah. Alikuwa ni mmoja wa sahabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ambaye alikuwa akibubujikwa na machozi, haswa aya za adhab na aya za iqab zinaposomwa. Na si tu, hadi masahaba wenzake nao walikuwa ni wako vivyo hivyo, zinawalelea zile aya ndani ya swala, zinawatibu zile aya ndani ya swala, zinawaidhi zile aya ndani ya swala. Lakini Waislamu wa sasa ni Waislamu wa ajabu na mashaka mingi sana. Imamu akisoma aya 9 tu tayari Muislamu anamkejeli na kuona tafshani, ile hali yeye ni maamuma anamfuata imamu. Niambie, khushu itakuja vipi hapo? Huyu imamu sasa atakafanya swala ya dakika 10 ama robo saa huyo, ile hali mimi tayari na mambo yangu nje nitaka nende nikafanye. Ni vipi khushu utapata? Ni vipi swala yako itakuitilia thawabu na ikufutie madhambi? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hii swala ni mojawapo mwa ibada ambayo kwamba Muislamu anapaswa awe na mazingatio sana pindi anapoitekeleza. Akifanya hilo, basi hakika atakuwa Muislamu huyu kaufahamu Uislamu unavyomtaka yeye juu ya ibada nzima ya swala, na atakuwa kikweli Muislamu huyu ameisimamisha ibada hii adhimu ya swala. Ahbabi alkiram, si ibada ya swala tu kuwa ndio nguzo ambayo kwamba mojawapo mwa nguzo tano zilizobeba Uislamu, bali nimependekeza tuizungumzie ibada hii ya swala, kwani ni nguzo ambayo kwamba kila siku, kila baada ya masaa ni sharti Muislamu awe ni mwenye kuitekeleza. Na Muislamu akipata wepesi ya kuisimamisha na kuitekeleza ibada ya swala, basi bila shaka atakuwa amepata weledi wa kutekeleza ibada mbalimbali ndani ya Uislamu. Tukomee hapa kisha tuendelee insha Allahu